Yaani nataka mume wangu anipende mimi tu, asione mwanamke mwingine yeyote zaidi yangu mimi. Wanawake akiwaona waone kama vinyago. Anapotembea, alipokuwa kazini huko, imfikie hii katika mizunguko yake yote.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Hebu amka basi. Amka. Mke wangu, hebu amka. Wewe mke wangu. Amka basi. Mbona unapenda kulala?
Jamani, nini kwani?
Sikiliza. Nisikilize basi. Amka basi kaniwekee maji ya kuoga.
Nikakuwekea maji ya kuoga?
Eh, niwekee maji ya kuoga, si mke wangu bwana, niwekee maji ya kuoga.
Hivi mimi na wewe nani wa kwanza kuamka?
Mimi ndio wa kwanza kuamka. Mimi si mume wako bwana, hebu kaniwekee maji ya kuoga bwana, mimi niwahi.
Bwana unakera na wewe naye asubuhi asubuhi kuamshana watu tunaota ndoto zetu hapa alafu unaanza kuniamsha amsha. Ah.
Mke wangu bwana, hebu acha hizo. Hebu kaniwekee maji ya kuoga bwana, mimi niwahi.
Bwana nenda kaeke mwenyewe, mimi siendi kuweka maji. Bwana, hem niache. Za saa hizi majirani.
Salama jirani, kwema?
Kwema za hapa.
Salama, karibu tunakunywa chai.
Ah, asante. Haya.
Karibu shemu.
Asante shemu.
Karibu sana.
Ehe, mume wangu ndo unatoka?
Ndiyo mke wangu, mimi ndo natoka, ila nitapitia sokoni kwanza,
Eh, usisahau kuniletea kabichi.
na nafahamu kwamba unapenda kabichi.
Mm.
Hapo sasa, jinsi ninavyokupenda, mapenzi yangu yalivyojaa kwako, na hakika kabisa kwenye hii dunia isingekuwa wewe, sijui ningeishi.
Mm.
Sawa eh? Basi mimi nikukumbatie mke wangu nikuage ili niende.
Shoga yangu. Wewe acha.
Shida nini?
Shida nini? Shida gani? Yaani napata manyanyaso huko nyumbani, mume wangu ananinyanyasa, yaani anipende, yaani najua sasa kwa nini nimeolewa na yule mwanaume. Ah.
Hey, shoga umechelewa. Yaani wewe tatizo unapenda kujiweka nyuma nyuma. Fuata nyendo zangu. Mwenzako mimi hapa mpenzi wangu, si umeona hivyo tulia? Nakwambia nimemtuliza kama maji hapo kwenye mtungi. Mimi si unajua mimi ndio vishi tena. Nimekwambia nitakupeleka kwa mtaalamu fulani. Huyo mtaalamu yuko vizuri, anakutengeneza wewe, anamtengeneza mpaka mume wako. Nakwambia kwanza akiwa kazini, muda wote anawaza tu. Hey, jamani, jamani mpenzi wangu, ya wewe.
Yaani acha nitashukuru. Unajua maana nitashukuru? Maana nahangaika kila sehemu, kila sehemu nahangaika, yaani hata sielewi hata msaada napatia wapi.
Hilo jambo dogo. Ndio maana umekonda shoga yangu, kwa hivi shoga yangu umekonda.
Wewe acha tu. Nanyanyaswa wewe.
Nakwambia na shepu kwa mshumaa umekonda kweli.
Jamani.
Sasa mke wangu vipi? Mimi naona chai tupu hapo, umeniwekea chai tupu. Vitafunwa viko wapi?
Jamani. Kwa unashindwa kuchukua vitafunio hapa kabatini? Kwa mpaka kila kitu nikuwekee mimi, si ndio?
Sasa mimi nitachukuaje vitafunwa kwa sababu naweza nikachukua vitatu kumbe natakiwa nichukue vinne. Naweza nikachukua vinne kumbe natakiwa nichukue vitatu. Wewe ndio mpangaji, umeniletea chai mke wangu. Umeona? Wewe ndio unajua mahesabu yote. Uniletee na vitafunwa.
Yaani kama wewe ndio wa kwanza kuoa. Baba vipi? Unapenda ubosi kama maisha yenyewe unayo bwana. Hem, niache kwanza nifanye mambo yangu sasa hivi hapa.
Mimi mume wangu unafurahi kwa sababu unanipenda. Tena unanijali.
Mke wangu, cha kwanza kitu nikwambie usichokijua, na sababu kubwa sana ya kujivunia kwako wewe, umeelewa eh? Mke wangu, mpaka ikafikia mahala mimi nachukua maamuzi ya kuchukua wewe na kuoa. Unajua nilikaa nikatulia hivi, nitulia sana mke wangu, halafu na kila sababu ya kujivunia kwako wewe. Hata nikitembea kwa marafiki zangu, mke wangu unaonekana ni mzuri, una kila sababu ya kujivunia na yani sijui nikwambiaje mke wangu, kiukweli nakupenda sana, nakupenda sana na ni wajibu wangu kukupenda mke wangu, kukujali, huo ni wajibu wangu.
Ila si unanipenda kabisa kabisa.
Nakupenda bwana we, yani tuseme kwamba sijui, yani kungekuwa kuna jinsi nyingine kwamba ya kufungua akili nikupe wewe, wewe unatembea nazo, mimi niko tayari kufungua akili zangu nikukabidhi wewe mke wangu. Yaani kunakotembea barabarani sioni mwanamke mwingine zaidi yako wewe
Nafurahi kusikia hivyo mume wangu.
kabisa. Mke wangu, kuwa na amani, mimi nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda pia. Niambie.
Nina vya kukwambia vingi yani. Kwani mume wako yupo?
Mume wangu hayupo, ametoka.
Sasa mimi mwenzio nilikuwa nina shida, naomba unisaidie. Nilikuwa nahitaji kujua siri ya mafanikio kati yako wewe na mume wako.
Mafanikio? Mafanikio gani?
Kwani wewe hujui au unajizima data?
Mafanikio? Hebu nielekeze.
Yaani mafanikio kati yako wewe na mume wako, jinsi mnavyopendana, yaani nawaonea hadi wivu.
Unatuonea wivu?
Sio siri nakuambia shoga yangu, nawaonea wivu kabisa jinsi mnavyoishi, mnakunywa chai pamoja, mnakula, mnafurahi. Yaani angekuwa mume wangu naye yuko hivi, yaani ningeenjoy sana. Sio siri, naionea wivu sana mapenzi yenu.
Siri na mafanikio ya upendo wetu sisi ni kupendana tu, hamna kitu kigeni.
Yaani sikufichi kabisa nakwambia shoga yangu. Yaani naonea wivu jinsi mnavyokaa, mnakula, mnafurahi. Yaani angekuwa hivyo mume wangu, yaani mbona ningeenjoy sana. Ila sijapata bahati hiyo kabisa.
Ni upendo tu mdogo wangu. Mume wangu mimi ananipenda na mimi nampenda.
Upendo?
Upendo tu.
Amna, unanificha.
Yaani mdogo wangu, ninachokuambia ndio kweli. Yaani ni upendo tu, nampenda na yeye ananipenda.
Yaani kwa karne hii kumpata mwanaume wa design hiyo, esi mpendane hivyo kama mnavyopendana nyie, hapana, sio kweli. Lazima hapo kutakuwa na kitu. Kutakuwa na kitu tu katikati hapo. Wewe niambie tu shoga yangu. Mimi si shoga yako. Wewe niambie tu ukweli, mchawi ni nini? Niambie tu, nipeleke kwa huyo mganga wako. Mimi sitosema chochote kile. Yaani ninachohitaji mimi unisaidie ili niweze kuishi. Yaani upendo wako wewe na mume wako na mimi niweze kuishi mimi na mume wangu.
Mdogo wangu, nisikudanganye. Ninachokuambia kama dadako niamini ya kwamba hakuna kigeni. Mume wangu ananipenda na mimi nampenda. Ni upendo tu.
Sasa sikia. Wewe jifikirie kuhusu hicho nilichokwambia. Naenda gengeni, nikirudi nakuja kuchukua jibu. Yaani naomba unipeleke hata leo.
Ila mimi sidhani kama na kitu kingine zaidi ya kukwambia ni upendo.
Kweli tena bwana, mimi ndo ninakwambia hivyo shoga yangu.
Sidhani kama kuna kitu kingine. Ni upendo tu.
Mume wangu,
Ah.
mimi nilikuwa nina shida.
Sema mume wako nipo hapa.
Nilikuwa na shida na 30,000. Kuna gauni nimeliona zuri hilo. Sasa nikasema ngoja nikamwombe mume wangu.
Sasa mke wangu, Yaani unajua wewe mke wangu siku hizi umekuwa mkaidi sana, umekuwa jeuri. Eh? Kwa mfano kama jana ile umeniwekea chai bwana, niambia niletee vitafuno. Ah, viko juu ya meza. Eh? Ndio nini sasa?
Kwa hiyo mume wangu, mimi kukuomba hela tu ndo unaanza tena kukumbushia ya juzi, ya jana, he? Kwa hiyo shida yako unyime hiyo hela au? Mimi ni mke wako, sawa, ndio nakukosea na mapungufu, mimi ni binadamu.
Lakini sikiliza, unajua mapungufu yako wewe yamezidi. Najua ndio watu wana mapungufu, lakini ya kwako wewe yamezidi mke wangu. Eh? Jirekebishe bwana. Sasa mimi nisipokuambia atakwambia nani? Na mimi nakujali mke wangu. Na wewe basi mjali. Eh?
Kwa hiyo mimi sikujali.
Ah, wewe bwana mke wangu.
Kwa hiyo kukukosea siku moja tu basi ndo uninyime hiyo hela.
Ah, sio mimi hela nakupa ni sio shida. Maana wewe usitaki sababu hela hii hapo. 30 hiyo. Hii sasa hii hapo utafanya na nini? Hii nauli.
Ah, asante. Ndio maana nakupenda mume wangu.
Wewe unanipenda baada ya kukupa hela.
Ah, hamna. Asante mume wangu eh.
Haya.
Haya basi baadaye. Ngoja niende nikanunue ile gauni.
Haya, ina wewe nenda.
Haya, nikirudi tutaongea vizuri.
Haya.
Pole mume wangu.
Asante mke, asante sana.
Pole na kazi.
Asante sana mke wangu.
Umetuchukulia na zawadi.
Zawadi kama zote mimi mapochopocho ya.
Jamani. Nilikuwa nimekukumbuka mume wangu.
Yaani mimi mwenyewe nimekumisije sana.
Bora umekuja.
Nimekumisi sana. Yaani mpaka huko kazini sasa nikawa nasema mke wangu, da sijui vipi huko? Usalama upo nyumbani? Naona ulikuwa unataka utoke.
Hapana mume wangu, nimekuona tu nikasema nikupokee.
Ah, wewe.
Twende basi ndani nikakuandalie.
Haya mke wangu. Ah, twende, haina shida.
Karibu mume wangu.
Ah, sawa.
Sasa mke wangu, ngoja nikwambie kitu, unajua, kitu kizuri kabisa. Unajua mapenzi bwana yanahitaji huruma na upendo. Yaani mnapohurumiana watu wawili, umeona, mnapokuwa na upendo, basi ndoa yenu itakuwa raha mustarehe. Umeona? Lazima watu mhurumiane, mpendane, kutakuwa hakuna ugomvi mdogo mdogo. Sio, unanielewa mke wangu?
Naona umeishiwa cha kusema. Maana ukishaona mwanaume ashaanza kutoa mawaidha yake, basi ujue hana hela. Hapeche halolo.
Issue sio hivyo, ni kwamba tunapokaa kukumbushana ni jambo la heri. Lazima mkumbushe mwenzio, bwana, kuna hiki na hiki, umeona, hiki kiko sawa, hiki hakiko sawa.
Sasa mimi mgeni kwako mpaka unaanza kuongea yote hayo. Leo kimekusibu nini? Mpaka unanitolea mawaidha mimi.
Kwa hiyo wewe unaona hivi tunavyoishi tunaishi sawa.
Mimi naona sawa tu.
Basi jirekebishe mke wangu, kuna mambo mengine yanaenda hapo hayako sawa. Maana nikisema sijui ujifunze kwa wapi utaenda kuna nini, lakini wote wenzi wengine wanaishi raha mstarehe, wanapendana nini. Wewe ni kitu gani kinachokusumbua?
Ushasema wengine, mimi ni mimi, wao ni wao. Na ndio maana ukanioa mimi, sio wao. Sijui umenielewa? Yaani shoga yangu, yaani nashukuru tu umefika muda mwafaka, bishoga huyo katoka.
Ndio huyo ambaye unakuwa unanihadisiaga.
Yaani bishoga yule kila nikimwambia basi nipeleke kwa huyo mtaalamu wako na mimi niende basi nikapate nini? Dawa. Lakini wapi?
Shoga yangu, kama unavyojua wanawake tuna roho ya hivi. Wanawake hatupendani, wanawake tunachekeana kinafiki tu. Asa shoga yangu, hilo limeisha. Mimi nipo, wewe unateseka. Nakwambia nakupeleka kwa mtaalamu huyo, tunamchukua juu mpaka chini. Yaani kwanza picha linaanza, huyo mume wake tunamchukua.
Ehe.
Huyo mume tunamchukua, anakuwa kwako, alafu sasa nilivyokuwa mbaya zaidi.
Hapo ndo penyewe.
Kama unavyonijua, mume wako anakupenda, huyu huku anakupenda. Yaani unakaa tu hivi. Bibi niletee chips, wewe niletee soda. Si unaelewa?
Hey. Yani bishoga yule, yani nawe bishoga huyo anavyojuaga kulalamika.
Huku ndo hivyo. Analialia eh.
Oh, baby, sijui ni nini. Anadeka dada yule.
Anadeka ulimbukeni wa mapenzi. Nakwambia kama malaya kaona chaka jipya.
Taratibu, sija akarudi hapa kwenye haya mazungumzo tutaibika.
Nakwambia. Ya tutamkomesha.
Wewe utanipeleka lini?
Wewe lini? Nakwambia hapa naenda kutoa hiki hapa, maana unajua mimi tena mambo yangu sije nikakutana na shemeji yako.
Ah, wewe nakujua. Yaani umo ndani nahisi umepiga pensi la maana.
Shoga.
Ai! Kama nilijua vile.
Nakwambia hapa naenda kutoa mtandio tunaondoka.
Haina shida shoga yangu kama ndo hivyo. Ai, jana mimi nikajitende zangu hapa.
Ah, naye kachukue mtandio twende. Shoga yangu, yani hapo utamkamataje?
Hey.
Nakwambia utajua kunihadisia.
Mke wake sasa kelele.
Yaani tunamkomesha nakwambia.
Mwache.
Shoga yangu hapa nilikwambia. Anakuja. Ehe, shemu yule pale umemwona?
Nimemuona.
Kwa hiyo sikia shoga yangu. Wewe hapa baki, wekaweka hivyo vidawa, mimi subiri kule niende nikamsaundishe saundishe ili mpaka akija akute mambo bulbul, sawa?
Ah, nakuaminia.
Safi.
Za huko.
Ah, salama.
Vipi toka hapo kwema?
Ah, salama kabisa.
Vipi yangu ajabu.
Ah, ni ukweli ni mzima wa afya.
Yote yani ni shauku maana ni kumisi yani kwa yani kasi amini amini sasa bado utatokea kula kumbe uko hapa yani.
Ah, vipi lakini huko nyumbani kwa salama kabisa huko?
Huku nyumbani salama kabisa. Saa shemeji.
Haya bwana, mimi nashukuru.
Ah, shoga yangu mambo.
Poa mzima.
Mzima za kutoka hapo.
Safi, mambo shemeji.
Ah, salama tu shemeji. Mzima.
Ah, basi shemeji.
Mzima.
Kwema.
Kwema.
Kama siku.
Safi.
Ah, haya bwana shemeji.
Haya.
Mimi napita.
Haya.
Ah, shemeji bana, sisi tusikupotezee muda, si unajua shoga yangu kashafika hapa eh.
Haya bwana, mimi nashukuru.
Aya,